Le Centre culturel Délia Ndaro lance officiellement les activités d'épanouissement de la créativité culturelle à Bukavu. À en croire Maître Thomas Lusango renseigne que ces activités cherchent à mettre en avant la femme qui est souvent marginalisée dans notre société. Sur le même angle, le propriétaire de ce dernier rappelle que ce dernier compte 5 activités dont achat de matériel pour le centre, la semaine vibrante, concert en jazz, formation en gestion d'événements culturels et enfin concert de jazz. Rappelons que tous les étudiants qui ont eu à participer à cette formation ont été remis leur brevet. Suivez Thomas Lusango.
Okay, wapendwa wasikilizaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii. Ebane, leo tuko ku center ya Délia Ndaro, maanake ku centre ya Délia Ndaro, na kwa siku ya leo center ya Délia Ndaro ilikuwa na lancer ma activité, na hapa tuko na Maître Thomas ambaye ni moja kati ya wahusika na ndio mwenyeji center ya Délia Ndaro. Isino leo inabidi atuambie nini kilikuwa hapa kama activité au nini iko hapa kama activité kwa siku ya leo. Maître Thomas, mjambo.
Jambo sana bwana présentateur.
Salama.
Salama kabisa.
Bana, leo tunaona ulilance ma activité, bana niseme Centre Délia Ndaro lilance ma activité, tulipenda tujue ni ma activité gani.
Ndio, ni maactivités ya sanaa na ni juu wasanii, lakini wasanii wanamke ndio watakuwa wengi kuliko wasanii wa wanaume. Tutakuwa na 80% wasanii wanaume wanamke na 20% wasanii wanaume. Na maactivités zenyewe tuko na music jazz, tuko na gestion ya ma espace ya pardon ya ma événement culturel, na tuko pia na concert za jazz na semaine vibrante, yani ni posho mzima ya maactivités, lakini ile posho mzima itakuwa répétée kuma miezi fulani fulani kwa hii mwaka wa nusu ya mwaka 2025 na nusu ya mwaka 2026.
Na hivi mtu mwenye alikuwa na besoin ni cinéaste ajiunge, eske angana opportunité ya kujiunga?
Ndio iko na opportunité ya kukia kuexposer biake, yani kama ni cinéaste mwanamke sana na mwanaume tunaweza chukua, lakini tutachukua wanamke wengi. Anaweza kuya anajiandikisha en ligne déjà, malien ziko, aende ku Facebook Délia Ndaro Art Culture, anaenda pale atakutana kwenye tunatia hizo maappels ya candidature, yaani anaweza kupostuler pale na atatuma filme yake, tutaifata, tukiona ni nzuri ale tunamuitikia akuje kwa hiyo semaine vibrante yetu. Itakuwa nadhani mu quelques mois, mu quelques jours hapa ya hii mwezi wa sita.
Na activité yenyewe ulisema inaitwaje tena?
Activité inaitwa activité ile ya kwanza ni semaine vibrante. Semaine vibrante njo ile naita kwa wanamke sababu njo iko wazi. Ile ingine ya kufundisha, ya kujifunza, watu tuishamaliza na wanaanza mafunzo. Ile ya kufundisha music jazz walishaanza, wale wa gestionnaire wa ma événement culturel walishaanza, na hii inabakia ni ile ya concert ya jazz na semaine vibrante, yani wanaweza postuler kwanja kwa hii semaine vibrante sababu njo itakuwa hapa karibuni.
Eske muhimu activité batu batalipa ama itakuwa bure?
Ah, watalipa kitu kidogo, tutalomba kitu kidogo ni 1500 francs tu. Atuombe franga za mingi sababu watu wao wengi na wafate.
Na manake kuanzia ku sécurité ku batu ya ndani bote batakuwa banamuke tu.
Sécurité tutaongeza wanaume sababu sécurité unajua inaomba watu wanakuwa na nguvu na akili pia. Wanamke wanakuwa na akili lakini nguvu ya mwili itakuwa vigumu, inaomba tuwatie yako wanaume wengine na wajifunze hivyo.
Kwa kumaliza, sijui kulikuwa na message ya kulancer kwa mama benye wangana bania bado batoto yao basiende mu activité culturelle kusema ke batakuwa mbaraga nini kitu kama na kile.
Kitu nitaambia wazazi kwamba waachilie watoto wenye wanapenda maactivités culturelles, na vacances inaanza, hakuna nafasi watoto wataenda, lakini wakienda kwa activités ziko culturelles zitawasaidia kuwaza, na kama ni wasanii nao waparticiper, na wazazi wawaache huru, sababu wakiacha watoto wanawafungia sana, watoto watastresse. Kwa hiyo wakati tuko ndani watastresse, naomba wawaache huru, wasiogope kitu. Sisi hapa tunakuwa na sécurité nzuri kwa ajili ya watoto wao, na kama mzazi anapenda kutuita kutuambia kama particulièrement watoto wake watakuja na tuwafuatilie kisi watarudia nyumbani kukamata ile responsabilité, anaweza kutuona na tunaweza kusikilizana.
Asante maître, tunakuwa shukuru sana kwa siku ya leo.
Sana. Mimi nawashukuru sana. Asanteni.
Asante pia Weldo Kitabe ambaye alikuwa nyuma ya kamera. Asante.